Kazi yangu kwa kweli ni kusema asante. Kwa hiyo naweza kawa nimeshamaliza. Asante kwa Mheshimiwa Rais mstaafu kwa kukubali kuleta haiba na heshima ya wasifu wako katika kutangaza kazi nzuri ya AGRA, ikiwa ni pamoja na kuzindua rasmi kitabu hiki ambacho kina mambo mengi sana kwetu ya kujifunza. Wakati hapa unatambulisha ulikuwa umesema umekuja kama mjumbe wa bodi. Lakini Mheshimiwa Rais mstaafu, kazi kubwa uliyoifanya hapa nchini na duniani nakupa wasifu ambao popote ulipo kunavutia watu kufuatilia unachofanya. Kwa hiyo wewe kukubali kujihusisha na AGRA inaipa AGRA profile kubwa sana hapa nchini. Tunakushukuru sana. Na kutuzindulia kitabu hiki inatuhakikisha kwamba watu watakuwa na udadisi mkubwa zaidi wa kutaka kujua hicho kitabu alichozindua Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete ni kitabu kipi. Kwa hiyo kitasomwa zaidi na kitakuwa na manufaa. Kwa hiyo kwa kweli la kwangu kwako Mheshimiwa Rais mstaafu ni kusema thank you very much.
Thank you.
Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa AGRA, na hizo napenda nizipitishie kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa AGRA, Dr. Agnes Konde. Mimi nimebahatika kufanya kazi mwaka mmoja Wizara ya Kilimo, na kwa kweli tulifanya kazi kwa karibu sana AGRA, na najua nimeona sasa mheshimiwa ndugu yangu na rafiki yangu sana Mheshimiwa Mavunde mwenyewe alikuwa anasema alipata ubatizo sasa wa kijani huko wakati kwa hizo siku 5 alizoenda, kwa sababu ni muda mfupi ameingia pale wizarani. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mnafanya hapa nchini, lakini hasa kwa kuhakikisha kwamba kitabu hiki kinaandikwa. Na Mheshimiwa Rais mstaafu, si hiki kitabu tu, kwa upande wa wenzetu wa AGRA wamekuwa wakisaidia kutoa fedha kwa ajili ya kufanya tafiti na chambuzi mbalimbali za muda mfupi mfupi na za muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sera zetu zinajikita katika matokeo ya uchambuzi. Na nakumbuka moja lilisaidia sana katika kuanzisha kiwanda kikubwa cha kimea cha bia hapa Dodoma, kwa sababu tulihitaji kufanya utafiti na kwenda kuishawishi hazina. Na ile timu iliyofanya ile kazi ilikuwa ilifadhiliwa na AGRA. Najua kazi nyingine nyingi zinaendelea, na kwa kweli sio msemaji tena wa Wizara ya Kilimo, lakini hilo ni moja ambalo napenda kulishukuru. Mheshimiwa Rais mstaafu, umezungumza mambo mengi sana katika ziara yako. Hayo mambo anayependa atayakuta humu, ikiwa ni mifano ya kazi nzuri ya AGRA na namna ya kuhakikisha kwamba tunaongeza muunganiko wa kilimo, masoko, viwanda na mnyororo wa thamani wa kimataifa katika swala zima lote la kilimo, kwa sababu kama ambavyo kwenye utangulizi hapa tumeeleza, asilimia kubwa watu wetu wanajihusisha na kilimo. Takriban asilimia sasa hivi takwimu zinasema 58, 60 kama hivyo, lakini mchango wake katika pato la taifa ni mdogo. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wakulima wanapata kitu kidogo sana, na kinachoweza kutukwamua kule ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye kwanza tunaongeza tija katika kilimo, tunaongeza thamani na tunaingia katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Rais mstaafu, ulizungumza vizuri kuhusu mambo ya utafiti na utafiti kuhusu mbegu na mbegu hizo kuzipeleka kwa wakulima kupitia shughuli za ugani, na hiyo hadithi imo humu na mifano hai imo humu. Mimi nachoweza kusema sasa hivi, kwa sababu niko katika docket ya sayansi na teknoloji pamoja na elimu, ni kwamba tushakubaliana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwamba masuala yote ya sayansi na teknolojia tutakuwa tunayafanya kwa pamoja. Kazi waliofanya AGRA na makamu wa rais hapa alikuwa makini kusema kwamba sisi hatuwapeni samaki, tunawafundisha kuvua. Maana yake ni kwamba anataka AGRA ikishaingia, ikitoka watu wasiendelee kusema AGRA njoo tena, waanze sasa na wenyewe kusonga mbele. Na sisi kama serikali tutajitahidi na tunatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza juhudi zetu kwenye sayansi na tunatoa na scholarship za kwenda kusoma, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kilimo. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mstaafu, ni heshima kwangu mimi kusimama hapa mbele yako vile vile. Tunafurahi kuwa na wewe. Kwa niaba ya wengine wote nasema tena asante sana. Makamu wa Rais, thank you so much. Asanteni sana.
Thank you.